Haleluya. Mpendwa, na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema na Mungu aendelee kukuinua katika jina la Yesu. Katika siku ya leo Mungu amenipatia neno kwa ajili yako kwa kile kitabu cha Matthew chapter 6 verse 31 inasema, musisumbuke, musisumbuke, musisumbuke. Huyu ni Bwana Yesu anasema musisumbuke. Basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Yaani usisumbuke ukisema tule nini au tunywe nini. Yesu anasema kwamba usisumbuke, maana atakushughulikia na atapata kukutana na mahitaji yako wakati wa Krismasi. Mungu wetu akubariki sana in the name of Jesus Christ, Son of Living God. Huyu ni Yesu Kristo ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwake katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Kwa wengine ni jambo lina utata kwao, kwa sababu hawaangalii kuzaliwa kwa Yesu, wanaangalia tarehe na mwezi. Lakini hiyo sio ishu kubwa. Ishu kubwa ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa, na kwa sababu hiyo unaniona nikiwa vile nilivyo, na wewe pia, na ya kwamba pia anatusaidia kucommunicate na wewe. Ni kuzaliwa kwake tu kumesababisha haya yote. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye kiini cha mimi kuwa hai. Kristo Yesu kuwa hai kwake ndicho kiini ya kwamba mimi niko na Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwake Kristo ndio kiini ya kwamba mimi na wewe tunajuana. Kama si kuzaliwa kwake Yesu hatungepata kujuana. Na kwa sababu hiyo nakukaribisha kwa jina la Yesu siku ya leo tukapate kuangalia maneno mazuri ya aliyoyasema Yesu huyu aliyezaliwa. Alizaliwa akiwa na mazuri mengi sana, na alizaliwa kama tumaini kwa maisha yetu, maisha yetu yakapate kuwa na uwezo ya kuwa salama. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Katika sermon ya last time Mungu alikuwa anatuzungumzia ya kwamba hatutakufa ambayo tutaishi tumtumikie. Alisema kwamba tutaishi, na pia kulikuwa na ujumbe mwingine uliofuatana na huo ulikuwa unasema kwamba Mungu atakusaidia. Kwa sababu hiyo siku ya leo ametupatia neno ambalo la kuzungumza katika wiki ya hii siku ya leo, maana ni Sunday ambayo inafuata na Sunday ya mwisho ya mwaka huu, na Mungu ametupatia neema ya kuwa na wewe hiyo mwaka mzima. Kwa hivyo tuna jambo la kumshukuru tukimwambia ni asante kwa vile ambayo ametusaidia kupata vindu kama hizi, na ambazo si vindi ambazo unatatisika kwa hizo, unapata kusikia neno kwa njia ambayo ni neno peke yake, halina mambo mengine, ni neno la Mungu peke yake unapata kusikiza. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Ikuya kurealize hizi jumbe zinaenda kwetu nyumbani mpaka kule kijijini, na wale watu wa kule nyumbani wanapata kusisikiliza. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Mungu wetu anatumia njia dhaifu hata kufanya mambo makubwa sana. Ni jumbe ambazo unaweza siona zikiwa kama vile zilivyo, lakini zinavuka hata mipaka ya Kenya, zinapoingia kwa mitandao na zinasikilizwa hata ni watu walio mbali ya mipaka ya Kenya, wale wanajua lugha hii ya Kiswahili. Kwa sababu hiyo si jambo tunaweza chukulia kwa uwepesi, ni jambo ambalo tunaweza chukulia kwa njia ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu kutusaidia mwaka mzima, ya kwamba umekuwa ukipokea hizi maujumbe hata zaidi ya mara moja kwa mwezi, mara nyingine unapata hata mara nne, mara nyingine hata mara mbili, kwa sababu tunaenda kuhubiri saa zingine nje ya Nairobi, unakuwa tupatani. Na kwa sababu hiyo tuna jambo la kumwambia Mungu ni asante mpendwa, na hakuna malengo mengine ya kusema kwamba tunayo, ni kwamba wewe ukapate kubarikiwa, na si kusema kwamba ni jambo mbaya Mungu akubariki. Hapana, wewe ni mtoto mpendwa wa Mungu na Mungu anakupenda na Mungu anakuvalue na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Bora tu wewe uamini ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo, utaona ya kwamba Mungu atakupea amani na furaha na atakusaidia, utaendelea kuwa na matumaini. So hapa tumesoma Yesu alikuwa anazungumzia watu waliokuwa wanamfuata, na watu waliokuwa wanamfuata walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao desperate, yani ama watu ambao maisha yao hayana matumaini. Walikuwa wamefinyika sana wale watu, na maybe walikuwa ni watu ambao hata hawana makazi ya kuishi.
ama walikuwa wamekosana na wake zao, waume zao. Ni kama walikuwa ni watu ambao wamefinyika kwa ufupi sana, na walikuwa na njaa, walikuwa yani maisha yao hayasongi vizuri. Wengine walikuwa wagonjwa sana, wengine walikuwa yani maisha yao wamefika mwisho. Lakini Yesu Kristo alipowatazama akawa na neno kwao, maana yeye ndiye Mungu, alikuwa amevaa mwili wa binadamu, alikuwa anajua atasuluhisha matatizo yao, lakini akajua kwamba kwanza andi na akili zao, akapata kusababisha akili zao si activate Mungu ama si activate tumaini. Na hapa alipokuwa anazungumza akaonyesha vile wao ni wa thamani sana. Wao walikuwa wanajidharau sana, labda hata unajidharau sana, lakini Yesu akajaribu kuonyesha vile ni wa thamani sana. Na hapa alikuwa anawazungumzia in the book of Matthew chapter 6 verse 31, anasema msisumbuke mkiuliza tutakula nini ama tunakunywa nini, maana hiyo ndio ilikuwa shinda yao. Lakini Yesu alikuwa anajua hiyo sio shinda yao. Wao wanaona hiyo sio shinda, lakini Yesu alikuwa anaona hiyo sio matatizo. Alikuwa anaona kuna shinda nyingine. Tatu anasema kwa maana tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote watu wenye dhambi uwango wanayatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo mambo. Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni anajua lazima tukule, lazima tunywe. Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji kula, tunahitaji kunywa, tunahitaji kuwekelea mili yetu mavalio. Anajua vizuri sana na anataka yakue. So Yesu akawaambia, msisumbuke mkiuliza tukule nini au tukunywe nini, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji kula na kukunywa, mnahitaji mavalio. Akawaambia msisumbuke, msisumbuke kwa ajili ya mambo kama hayo. Maana hata wale watu wenye dhambi wanasumbukianga hayo, hata watu wasiomjua Mungu wanatesekanga wakitaka mambo kama hayo. So aliwaambia nini? Aliwaambia lakini bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Bali tafuteni kwanza ufalme wake Mungu na haki yake, na hayo mnayohitaji yote mtapewa. Haleluya. Aliwaambia tafuteni kwanza ufalme wake Mungu na haki yake, nayo kula na kunywa na mavalio Mungu atawaongezea, atawasindishia. Huu msimu wa mwaka kutamatika na Krismasi, kuna uwezekano unasumbuka, unapiga mahesabu ambayo hayaingiani, unashindwa utaendea njia gani, mama hauna mahitaji ile ambayo yametajwa hapa, kula na kunywa na mavalio. Lakini Mungu anasema waache kusumbuka. Mungu anajua unahitaji kukula. Mungu anajua unahitaji kukunywa. Nimewahi kusikia watu wenye matatizo ya chakula na wakaomba Mungu, na Mungu akatuma mtu akaenda akafanya shopping, akaenda kwa mlango ya muhusika akaekelea chakula kile hapo na akabishabisha na akaenda. Yule mwenye nyumba alipofungua akapata Mungu amemfanyia shopping, ametuma mtu, ameleta kila kitu alichokuwa anakihitaji na zaidi. Maana Mungu alikuwa anajua huyo mtu anahitaji yale mahitaji. So huu msimu ya Krismasi na mwaka mpya, my brother, my sister, ni kweli kuna yale mahitaji na matatizo, bali Mungu anasema usisumbuke, usikuwe na mtindiko wa akili, kuwa na amani na uombe Mungu, utafute ufalme wake kwanza na ufanye yale ambayo ni kumpea Yesu maisha yako. Kwa utafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kumpea Yesu maisha yako, ni kuishi maisha matakatifu, na Mungu atakuletea mahitaji hayo yote, mimi na wewe, kwa jina la Yesu. Mungu atakutana na kila hitaji uko nalo. Mungu anajua Ya kwamba ni kitu gani unachokihitaji. Yesu akawaambia wale ndege wa angani hawalimi na hawapandi, tena hawana store ya kuweka chakula, na ilhali wao si wa thamani kuliko mimi na wewe. Mungu walisha na kuwanywesha na anakutana na mahitaji yao. Mungu anakutana na mahitaji ya wale ndege wa angani, na akasema mimi na wewe ni zaidi ya ndege wa angani. Tena akasema mnasumbuka juu ya mavalio mapya, lakini angalieni muone yale maua ya kondeni yanamea na kunawiri kwa kipindi kifupi sana, na unakuta ya kwamba baada ya muda mfupi yananyauka. Yesu akasema yule Mungu anavika maua, yeye ni atatuvika mavalio mazuri, maana sisi ni zaidi ya wale ambao ni maua. Kwa hivyo unapoenda kusherehekea Krismasi, mwaka mpya, sherehekea ukiwa na matumaini. Wekea Mungu matumaini ya kwamba atakutana na mahitaji yangu, atakutana na mahitaji yako, na atatuasha, atakutana na kila hitaji, maana sisi ni zaidi ya ndege wa angani. Mungu atakutana na hiyo hitaji ambayo inakusumbua. Mimi nasema watoto wanaingia shule, renti ya nyumba, kuna ile mahitaji yanataka kushughulikiwa. Wekea Mungu tumaini, usifadhaike, usisumbuke akili. Omba na uexpect ya kwamba Mungu atakusaidia. Yesu anasema, anaambia hawa wapendwa, anawaambia kwamba wao ni zaidi ya ndege wa angani, na Mungu anakutana mahitaji yote ya ndege wa angani. Zaidi ya maua anavalisha mavazi yanakuwa smart, na ila hali sisi ni zaidi ya, akasema hata sisi atakutana. So anasema nyinyi acheni kusumbuka, fanya kinachokuhitaji kufanya, mpatie Yesu Kristo maisha yako, tubu dhambi zako, mkubali Kristo kwa mwokozi wako. Anza process ya kuishi maisha matakatifu. Anza kupambana na zile dhambi ambazo mwandishi wa Zaburi anasema kwamba zinatupata kwa haraka. In the book of Hebrews chapter 12 anasema kwamba tunazungukwa na jeshi kubwa la mashahidi, wakiangalia vile tutamalizia, kama tutamalizia vizuri kama wao. Biblia inasema kwamba ile jeshi kubwa ama ile wingu kubwa la ma witnesses wanatuangalia. Kwa hivyo anasema tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi inatupata kwa haraka, ili tupige mbio kwa uvumilivu kwa zile mbio zimewekwa mbele zetu, tukimtazama Yesu Mwokozi, mwasisi na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele zake aliustahimili msalaba na kadharau aibu, naye ameketi mkono ya kuume ya Mungu, akiwa mahali ambapo ni pa kufurahisha sana. Lakini hapo mbeleni alikuwa anapitia yale ambazo ni za kutisha sana. Alikuwa na paka anatoa jasho inakaa kama matone ya damu akiomba. Akiomba ile maombi wanasema maombi ya ndoa. Anaomba akiwa mbele za Mungu, maana alikuwa anajua wakati wa kusulubiwa na wa kuniokoa umefika. Akawa anatoa jasho ambao ni nzito kama matone ya damu, kwa sababu alikuwa anaona kuna mambo mazuri alivumilia, akijua kwamba mbele kuna mambo mazuri. Kwa my brother, my sister, usisumbuke. Yesu akasema usisumbuke. Msisumbuke ndani mioyoni mwenu. Mkuwe na amani na Mungu akutana hiyo mahitaji uko nayo, ile niko nayo, na Mungu naye atakuwa kutukuzwa kwa maisha yangu na maisha yako. Kwa hivyo ikiwa hayo mambo yatatukia hivyo kwa maisha yako, kama ilivyo desturi yangu na mwelekeo wangu wa kutafuta roho zile ambazo sijaokoka na kuomba kwa jina la Yesu, wewe kubali Kristo Yesu akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukikubali Kristo Yesu akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako, utakuwa mtu ambaye anapokea baraka za Krismasi. Huwezi kula Krismasi na hujaokoka. Ukikula Krismasi na hujaokoka, hapo ni kama unadhihaki Mungu. Kama unafanyia Mungu dhihaka, unafanya mchezo. Mchezo ambao ya kusikitisha Mungu. Kwanza lazima ukule Krismasi ambayo ni kumwamini Yesu na utubu dhambi na uokoke. Hiyo ndio kula Krismasi ambayo ni halali. Waambie Kristo kuanzia leo nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekwambia kama si Yesu mimi singekuwa hai. Tulianza na Yesu miaka ya 8 kule nyumbani. Tulikuwa tunapanda milima na mabonde tukienda kuhubiri na mamangu na wengine tukitangaza Injili. Lakini sikuwa nimejuana na Yesu. Mamangu alikuwa amejuana na Kristo.
Na kwa sababu hiyo nilipofikia umri ya kujua na Yesu, sasa najuana na Yesu na nimemuona kwamba akinisaidia. Kwa hivyo hata wewe mkubali Kristo na utaona kwamba hatakuacha hata tangu wakati hata milele. Kwa hivyo kama ungetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo na ukubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mkataa shetani. Kutoka leo Kristo nakubali ukuwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Natubu dhambi zangu zote. Ondoa jina lako kitabu ya mauti, uliandika kitabu ya uzima wa milele. Yesu nakupenda, naomba unipatie Roho Mtakatifu akapate kunisaidia. Asante Yesu, maana ulikufa na ukafufuka. Wewe uko mbinguni mkono ya kuume ya Mungu na unakuja mara ya pili kunichukua. Jesus, I love you. I belong to you. From today I'm saved. In Jesus' name, amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you, Father, for thy word. Na hata kwa mpendwa ambaye amepata kuliamini na kulisikia. Kwa mbariki, kwa mtumishi, kwa wokovu, kwa utukufu wa jina lako. In Jesus' name, amen. God bless you. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa yule atakaye jina la Bwana ataokolewa. God bless you. God bless you. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.